Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, habari za asubuhi wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine cha michezo ambaye tumewaletea kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo vinatokea katika michezo ambayo michezo sasa tunaangalia sana usajili wa dirisha dogo. Habari ambayo imetufikia asubuhi ya leo ni habari ambayo imekuwa ni nzuri sana, maana tupo kwenye usajili ambao kila timu inataka ijiweke vizuri katika dirisha dogo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari zilizotujia leo ni kuhusu yule yule jamaa anayejiita Mark Makusu kwa Yanga Sport Club, kuongelewa vizuri kwamba Mark Makusu anatakiwa sana na Yanga Sport Club. Habari hii imekuwa imenoga, wanasema habari nogile baada huyu Mark Makusu wa AS Vita kuchungulia dirisha dogo kwamba anaweza kuja Yanga Sport Club, lakini hii tetesi ni kwamba ni tetesi ambayo imekuwa na nguvu sana, maana inapokelewa sana watu, afu vile vile inakuwa ni gumzo, maana wengi wao hawaamini eti Makusu hawezi kuja Yanga, sababu yani wanasema eti Yanga ni maskini. Yani wewe unayesema kuwa Yanga ni maskini ni maneno yako, maana ni maneno ya watu ambao wanakuwa bado hawaelewi maana ya soka. Ni kweli Yanga hawana mdhamini wanavyosema, lakini sio kwamba hawana mdhamini. Yanga ni timu kubwa, wanamdhamini SportPesa, na sasa hivi inakuja Fly Emirates. Fly Emirates inakuja kwa Yanga Sport Club ili kuwadhamini Yanga. Lakini sasa huyu mchezaji anayejiita Makusu anatakiwa aje Yanga ili kuimarisha safu ya ushambuliaji. Habari hii imekuwa ni ya moto, habari hii imekuwa ni ya kusisimua, maana wana Yanga wengi sana wanataka mchezaji ambaye anajua kupachika magoli. Katika siku ya leo tupo hapa tunaangalia michezo iliyoko Buhu, na michezo hii imekuwa ni mizuri sana, sababu kwamba mashabiki wa Yanga Sport Club wanataka sana kuona wachezaji ambao wanajua kucheza mpira na kufunga magoli, lakini imekuwa gumzo kwamba wachezaji wa Yanga wengi sana wanakuwa wale ambao ni wakina Balinyi ambao wametoka kwa mbwembwe huko kwao Uganda na kuja Tanzania na kushindwa hata kutuliza mpira. Mbwembwe hizo za Yanga Sport Club wamechukia sana usajili ambao ulisajiliwa kipindi hicho na kulani usajili huo na kutupa hela nyingi. Sasa hivi wameamua kusimama au kukaa macho kwa ajili ya kuangalia wachezaji wapi watakaowasaidia katika dirisha dogo, ambako sasa hiyo timu itakuwa inatisha. Maana akisajiliwa Mark Makusu, akija mchezaji mwingine anayejiita Haruna Niyonzima Kichuya na mchezaji waliomsainisha anayejiita Nchimbi, ni wachezaji ambao wataisaidia Yanga kidogo katika mambo ya ufungaji. Asante sana, sisi hatuna mambo mengi zaidi ya kuwaletea hizi habari ambazo habari hii imekuwa gumzo sana. Mark Makusu amefuata na kocha msaidizi wa Yanga amefuata Mark Makusu ili kuongea naye katika nia ya kutaka kumuhitaji huyu Mark Makusu aje Yanga. Habari hii imekuwa ni njema, maana wanayanga wengi sana wanataka mafanikio, wanayanga wengi sana wanataka kufurahi, wanayanga wengi sana wanataka kuburudika. Katika hizi habari tumezikusanya leo kwa ajili ya kuwaletea nyie. Msisahau kusubscribe na kulike na kucomment, na mimi ndio Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.